Ni wa thamani sana katika media hii, nakusihi sana subscribe, lakini pia weka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Ukraine pamoja na mataifa mengine ya magharibi yameonekana kabisa kulazimishwa na Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi ili kufanya mazungumzo ambayo yanaweza akaleta amani kati ya Ukraine lakini pia na Urusi ili kumaliza vita ambayo inaendelea na isilete madhara katika maeneo ya Moscow. Hata hivyo, kitu hicho Urusi imeonekana kabisa kunyamaza kimya na kuacha kukizungumzia kwa namna ambavyo kimeweza kulalamikiwa sana na mataifa hayo ya magharibi. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimeonekana mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov ambaye amezungumza na vyombo vya habari na kuviambia namna ambavyo taifa lake linachukizwa sana na matendo ambayo yanaendeshwa na taifa la Marekani, lakini pia likitumia mataifa ya magharibi katika eneo la China Kusini ambapo kuna bahari ambayo inaonekana kabisa iko mpakani mwa Urusi lakini pia pamoja na China. Na Urusi ameonyesha wazi wazi ya kwamba vitendo ambavyo vinaendelea katika maeneo hayo ni vya hatari kubwa sana kwa mataifa yote hayo mawili. Hivyo wao wamefanya maamuzi ya kuweza kukutana ili wafanye mazoezi ya kijeshi yatakayoweza kuwafanya waweze kuwa vizuri sana kukabiliana hali yoyote ile ambayo itakuwa imejitokeza. DW ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kwa